Nini? Nini? Wewe jamaa, nakupeleka jela, nakupeleka unaishia jela. Unaishia jela. DUDUBAYA unaishia jela. DUDUBAYA unaishia jela. DUDUBAYA unaishia jela. DUDUBAYA unaishia jela. Unaishia jela. DUDUBAYA unaishia jela. DUDUBAYA unaishia jela. Nakwambia hivi, DUDUBAYA unaishia jela. Unaishia jela. Unaishia jela. DUDUBAYA unaishia jela.
Huko bwana.
DUDUBAYA unaishia jela. DUDUBAYA unacheza na manguruwe. DUDUBAYA unaishia DUDUBAYA unacheza na manguruwe.
Lazima amalize. Oya, ingilieni.
DUDUBAYA unacheza na manguruwe. DUDUBAYA unacheza na manguruwe. DUDUBAYA unacheza na manguruwe. DUDUBAYA nguruwe. DUDUBAYA unacheza na manguruwe. Unacheza na Mr. Manguruwe DUDUBAYA. DUDUBAYA unacheza na Mr. Manguruwe. Hey! DUDUBAYA unacheza na Mr. Manguruwe. Mimi nataka nikusaidie kwa sababu nilikuta kuna kipindi kunateseka. Unacheza na manguruwe DUDUBAYA.
Kwa nini mvutane mashati?
So huu dogo nilikutana 2018, akanifuata, ana tamasha lake Morogoro, uwanja wa Jamhuri. Mimi ni mtu wa kutoa sana misaada kwa watu ya kifedha au kimawazo. Nikamshauri kila kitu vizuri. Kama tamasha lako ni kubwa hapo Jamhuri Morogoro, unahitaji promotion iwe hivi na hivi na hivi, ili upate faida, ujaze uwanja na wewe uwe promoter mkubwa. Na baada hapo makampuni makubwa yatakuamini kwa upromota wako. Next time ukitaka sponsor, makampuni yatawekeza. Tukaenda vizuri. Baada ya pale tamasha ilienda vizuri, lakini ukiachana na muziki, alikuwa anakuja kwangu Mbezi Beach kama mdogo wangu, nikamwona ana akili ya kuwekeza sana kwenye ardhi kuliko kuwekeza kwenye maduka ya nguo na biashara zingine, tofauti na vijana wengi. Tukakutana kama mawazo yanafanana. So mimi mwenyewe napenda agriculture, yani kilimo na ufugaji mpaka uvuvi, sababu naamini kwenye kilimo utapata nafaka, mchele, ugali na kadhalika. Kwenye kufuga utapata nyama, kitoweo, hata uvuvi utapata samaki. Na binadamu hawezi kuishi bila chakula, vingine vinafuata. Kwa hiyo mfanyabiashara wa chakula ni namba moja duniani kuliko mfanyabiashara mwingine yule. So mawazo, alikuwa na mradi wa kilimo wa maua, nikamwambia wekeza na kwenye ufugaji. Kweli nampongeza, amewekeza kwenye nguruwe. Unaona Mr. Manguruwe, kipindi nakutana ilikuwa papaya kampuni yake, lakini sasa hivi ni Mr. Manguruwe. Safi, nampongeza kwa hilo. Lakini mimi sijafurahishwa na namna ambavyo hujaonana na mtu toka 2018 unaanza kusema unataka kumsaidia. You punch me once, I punch you triple. Yaani unapiga moja, mimi nakutandika tatu. Mimi sitakagi mazoea, mimi ni mwanaharakati. Nina akili nyingi sana, na ndio maana mtu mwenye akili nyingi sana huwa na maadui wengi sana duniani. Na ndio maana hata hayati Magufuli alikuwa na akili nyingi sana, ndio maana alikuwa na maadui wengi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, sababu ya kuwa na akili nyingi sana. The same na kwangu mimi. Shanaelewa? So nikaona interview yake, nataka mimi niwe mlinzi ni nani kwenye nguruwe zake. Shanaelewa vizuri. So kwanza huyu ni watu wa Dodoma, ni Wagogo, ni watani zetu sisi Wasukuma, lakini kiuhalisia Mgogo na Msukuma, Msukuma kamtawala Mgogo toka Tanganyika imezaliwa mpaka muungano wa Jamhuri umezaliwa. Msukuma anatembea juu ya kichwa cha Mgogo kama watani. Na pia ukija kwetu Usukumani, kama alivyosema kwenye interview, mimi natokea Shinyanga, kanda ya ziwa yote mimi ni kwetu, ndio ndugu wote wako maeneo yote. So ukienda bucha lolote la nyama, muuza nyama ni Mgogo. Ukienda machinjioni, wachinja nyama ni Wagogo. Kwa hiyo hawa ni watumishi wetu.
Shanele, ukienda kwenye ulinzi, Wagogo ni walinzi wetu. So ni sawasawa na Magufuli alivyokuwa anataniana na Job Ndugai aliyekuwa spika wa bunge. Kwa hiyo hawa ni watani. Ndio maana mimi hapa nimegafrika, lakini kuna meneja wake kaniambia ilikuwa ni utani. Huyu hawezi kuniajiri. Mimi ni tajiri wa mawazo, ni tajiri, na ndio maana toka nimeumwa 2021 hujaona natembeza bakuli kwenye vyombo vya habari kuchangiwa. Ningefanya hivyo ikawekwa namba ya simu ya kuchangia. Napendwa hata mkifanyaga interview na mimi kwenye comment, watu wako Asia, China, wako Marekani, wako Ulaya, unaona comment, na nikipotea nikijizima, mnaona watu wanavyonililia ili wanisikie. Nimerudi juzi, kila mtu mnaona anafurahia. Kwa hiyo nina utajiri, na utajiri mkubwa wa kwanza wa mwanadamu ni watu. Kwa hiyo utajiri wangu namba moja, hata kwenye Mambas 24 TV yangu unaona wiki mbili nina watu wanaelekea kuwa 1000. Shanaelewa vizuri? So ningetaka kuomba msaada, ningeomba msaada kwa kupayuka. Mimi ni jasiri, mimi ni son of God. Shanaelewa, mimi ni man of God. Kwa hiyo sihitaji shobo za kijingajinga, mimi sio ombaomba. Alafu jamaa hata wakati na mkunja hapa, yaani nilikuwa natamani kumwachia haraka, na ndio maana nimemwachia kiurahisi, kwa sababu pua yangu ilikuwa inauma, kwa sababu ana harufu za aina mbili. Ana harufu ya kwanza ya nguruwe, nyingine ana harufu ya uchawa chawa, kwa sababu muda mwingi naona machawa wanatoka da, anakuwa nao, anakumbatia nao, anapiga nao picha.
Nyingine?
So huyo ana harufu mbili, uchawa na unguruwe nguruwe.
Hebu mtafute bwana, tupeleke kwenye mradi bwana sasa hivi.
Anko, lakini anko, lakini kama ana hela kwa nini usikubali akusaidie tu?
Unaweza ukamsaidia mtu ambaye hajakuomba msaada?
Amekuona labda akaona wewe ndio mtu sahihi wa kusaidia.
Nakwambia hivi,
Ndio maana hajatafuta mtu mwingine, anakupenda.
hujaonana na mimi toka 2018. Utajuaje mimi na shida? Na ndio maana wakati nimeumwa 2021 nilienda kwa mamangu Kisesa. Mamangu hana kazi na ni mgonjwa, hatembei hata kwenda kwa jirani, lakini nilienda kupata kumbatio tu la mama, sio mamangu akanitunze. Nilikuwa nanunua chakula mwenyewe, najilisha mwenyewe mpaka dawa za hospitali zinazotakiwa. Na najitunza mimi, najiuguza mimi na namuuguza bi mkubwa. Mpaka ikafika mimi ni mama nikamwambia naenda da. Na akaniambia baraka zote unazo nenda. Na ndio maana sasa hivi nimejiwasha mwenyewe, na ndio maana mnaniona kamera zote ziko hapa. So Mambas, we live your life man, sisi sio maombaomba.
Kabisa. Kabisa anko, twende kwenye mradi sasa.
Yeah, Mr. yuko wapi tusikie neno kwake.
Zangu, na ndio maana mimi na ardhi kubwa, ila watu hawezi kujua iko wapi. Ilikuwa mipango yangu, nilishaongea na wewe kilimo na nini na ufugaji. Wakati na wewe tayari unamiliki ardhi kwa ajili ya kilimo na ufugaji. Tukakutana mawazo ni pamoja, ila mimi nikaumwa toka 2021 nikasimamisha. Sawa, na kupongeza kwa hilo, kwa sababu niko Dodoma na mradi wako uko Dodoma. Sasa nataka twende nikashuhudie kwa macho yangu mawili huo mradi wako. Shanaelewa? Nikiona unastahili sifa nitakupa sifa. Nikiona haufai, mimi ni oli chafu, huwezi kuichafua. Twenzetu.
Sawa. Mimi kwanza nataka Dudubaya awe chawa wangu, lakini kama haitoshi ikitokea Dudubaya akikubali mimi nimwajiri awe we acha hizo.
Ingia kwenye gari. Ingia kwenye gari.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye.